Sawa, karibu kuipokea hii exclusive kupitia Wasafi News. Tuko na Coy Mzungu, ya anachanganyaga Coy wa Mwanza na Coy. Tuko na Coy, mwanzilishi wa Cheka Tu na stand up comedy ambayo inakusanya vijana wengi kwa ajili ya kuchekesha na ni platform pia. Unaizungumziaje nafasi ya Cheka Tu na kwenye stand up comedy yetu na kwenye namna ya kurudisha hadhi ya stand up comedy Tanzania? Ni mwaka wa pili sasa hivi mnasherehekea.
Niseme naizungumzia ukweli ni kwamba nitaizungumzia positively na sizungumzii positively kwa sababu mimi ni owner. Naizungumzia positively kwa sababu kweli imefanya vizuri na Watanzania wameliona hivyo, na Watanzania ndio wameipa nafasi sana stand up comedy mpaka sasa hivi iko hapa, na tunaamini tunaweza tukaipa nafasi zaidi ikafika mbele zaidi.
Umewatengeneza vijana na uko nao, umewapa platform kwa mara ya kwanza kutokea kwenye stand up comedy mtu kukabidhiwa gari. Sema lilikuwa la masharti mengi. Hebu tuizungumzie kwanza hii. Unaielezea vipi? Mmetoa gari, mmeweza kukabidhi kwenye kuelekea anniversary yenu ya miaka miwili kwa comedian.
Tunashukuru Mungu kwa sababu hata gari tumeikabidhi katika ukweli, hatuja fake. Tumeona kwenye Bongo Flava watu wanapewa zawadi sana, lakini tukaona sisi wachekeshaji tukifanikiwa na sisi tupongezane bwana, tupeane motisha. Hii inafanya comedian mwingine aweze kuandika vizuri, aweze kujituma, aseme bwana mimi natamani kidogo nije nipate zawadi kama aliyopata bwana Deogratias, kama aliyopata bwana Max, kama aliyopata nani. Sasa kufikia hivyo basi tumeona tutoe zawadi, ambayo zawadi hii kwa bwana Deogratias tunampa gari aina ya Crown. Gari aina ya Crown ya kisasa kabisa. Wewe ni mwamba bwana, huwezi kulia. Ila lia kama King Chief alilia, wewe lia. Ila niseme tu bwana Deogratias, hii Crown unapewa siku ya kwa ajili ya matumizi ya siku za show tu. Yaani nadhani tuwekane wazi hapa. Watanzania wengi wasanii wanapewa magari, na ila ni wasanii wachache sana wanaweza kununua magari. Kwa hiyo kuna Mtanzania ambaye amejitokeza ametupa Crown tu tunaweka mafuta. Siku za show utakuwa unaenda nayo kwenye show. Niye mnaweza mkaa mnaona ni jambo dogo, lakini huyu jamaa amejitolea bwana, hii Crown bwana Deogratias, huu funguo hapa tunakupa mbele ya hadhara wa Tanzania wajue. Naomba niku. Mbona mnacheka? Mbona mnacheka jambo ambalo ni serious?
Kazi yetu inaendelea.
Bwana huyu jamaa huyu ni rafiki yetu kabisa ambaye Watanzania wasanii wengi sana wanapewa magari kwa njia hii, lakini hawasemi tu, si ni wawazi. Tumesema huwa tujitangazii. Wengine wanakuja kutangaza sijui milioni 40, sijui Crown milioni 40, sijui Crown milioni ngapi. Si hatutaki kutaja mabei kwa sababu jamaa mwenyewe ametuambia hizi waga ni bei rahisi tu, milioni 17 mpaka 18 zinapatikana. Kwa hiyo jamaa ametupa, hatuna haja ya kutangaza masuala ya mabei. Ametuambia hii utakuwa unaweka mafuta. Deo, naomba nikwambie hii Crown ya watu Deo. Usije ukachukua pale ukawa unazunguka huko mtaani unavimba sijui msanii. Hii tumepewa, huo unaweka mafuta inakufikisha kwenye show. Siku ya show tu. Kwa Watanzania tuwaombe, mkiona huyu jamaa anazurura na hii gari huko, anazurura zurura, anavimba, anaonesha watu ni msanii ana gari sijui nini, naomba mpige namba hizi hapa. Kinachotucost sana wasanii ni kufake. Kwa hiyo tumetoa gari katika ukweli ni kwamba gari tumeazimwa, ni mshikaji tukatupa kwamba mtakuwa mnatumia tumia mpaka mtakapopata magari yenu, lakini pia kipindi hichi mnatumia muwe makini kwa sababu mnaweza mkaigonga, mimi nikaja kuwadai gari, nsiwadai mrekebishe, nikawadai gari na mkajikuta platform imekufa. Kwa hiyo ili kuwa makini ndio maana unaona masharti yamekuwa mengi. Bwana Deogratias tumempa ile gari ili aweze yeye kuwa anakuja kwenye show tu. Akivimba nayo mtaani, Watanzania wapige namba ya simu 0714 018366 watueleze kwamba sasa huyu jamaa tunaona anafuja kile kitu ambacho mmepewa. Kweli tumepewa na ndio hicho tunacho, na hatua tuliyofikia kama ukuaji wetu umefikia hapo kwenye kupewa magari ambao ni Watanzania wengi tu. Hatujawaita waandishi kuwadanganya kwamba tumepewa, tumenunua gari sijui milioni 40, hapana. Tupo hapa tukuambia ukweli. Tumepewa hii gari, tumeazimishwa.
Na kwa nini haikuwa ni labda mkamkabidhi tu mwenyewe bila kuwepo, akaweka mwenyewe kwenye Instagram yake akatangaza bila kuwepo na mkutano kama hivi?
Huu mkutano ulikuwa lengo lake ni kutangaza show yetu na mafanikio yetu ya mwaka 2019 kwa anniversary ya pili ya Cheka Tu. Kwa hiyo katika mafanikio yetu ni kupewa gari, kuazimiwa gari. Kuazima gari si mafanikio sana. Tulikuwa tulikuwa hatujawahi kuazima gari. Lakini sasa nani anakuamini kuazima gari? Kwa hiyo tumefikia hatua tumeaminika. Mtu anaweza kata tuazima gari, anaamini kwamba hatuwezi kimbia. Platform imekuwa ni kubwa, hatuwezi kuikimbia platform kwa sababu ya kuazima gari. Lakini pia tumetoa vitu ambavyo ni vya kwetu ambavyo tumenunua. Sisi tumenunua mchele kilo moja, sukari tulinunua muda tulikuwa tushaitumia, lakini tumeamua tuilete tu tumilikishe. Tumenunua kuku. Hivi ni vitu ambavyo kweli wasanii wengi wanaweza kununua. Kuku, mchele, sukari, wanaweza kununua sabuni, mche wa sabuni. Ni vitu ambavyo kweli wasanii wengi wanaweza kununua. Kwa hiyo tumenunua hivyo vitu, tumempa Bwana Deo Master, tumemwambia yeye hivyo vitu ni vya kwake. Ukiachana na Deo ambaye tumempa gari ambalo tumeazimwa na tumemwambia masharti yake pia.
Sawa, vijana hawa wanazidi kukua na tayari kama kunatokea zawadi kama hizi watu wamewaona, umejipanga vipi au unahakikisha vipi pia nidhamu inaendelea kubakia, lakini pia hawavunji ile heshima kutaka pia kusogea mbele? Tunaona makundi mengi, mtu anapopata mafanikio kidogo ana move from sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haiwi kwa uzuri mara nyingi.
Gang, sorry. Nimekosea. Namaanisha hivi, yani Watanzania wengi tuna tabia ya kusema huyu snitch, huyu sio, huyu nini. Lakini katika kukua kila mtu ana mawazo yake, na naamini kila mtu anaheshimu mawazo ya kila anayekua. Kwa mtu akikua akaona anaendelea, ana uwezo wa kuanzisha platform yake, akaanzishe. Akikua akaona ana uwezo wa kufanya show ya peke yake, akafanye. Sisi ni chachu ya kwanza ya kumfanya mtu afanye show yake. Deogratias anafanya show ya kwanza special ambayo atakuwa ni yeye wa kwanza tarehe 11 mwezi wa 10. Lakini pia kuna comedian wengi tutawahamasisha wafanye hivyo. Lengo ni kila mmoja apate mafanikio, aweze kusimama kama mchekeshaji. Basi.
Reaction yako itakuwa ni ipi kama Deo baada ya show tu akakwambia mimi na Bwana Coy au unacheka tu busted?
Reaction yangu itakuwa ni kwamba hongera, ni changamoto kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namwamini, naamini katika vitu tunavyofanya naye. Lakini nafasi yake ni replaceable. Kuna wasanii wengi sana wachekeshaji, Watanzania wengi sana wapo huku wana vipaji hatujawajua tu. Na ndio maana tumeanzisha platform, tumekuza platform ili Watanzania wapate nafasi. Wale ambao hawajulikani wapo hivi wanajua kichizi ila hawajapata tu nafasi. Kwa hiyo tupo hapa tunapambana ili Watanzania waweze kupata hizo nafasi.
One mic hii, one man hii, one mic imefanya kunirudisha nyuma kwenye show ya Diamondplatnumz. Je, ilitokea kwenye wazo hilo hapo au mlifikiria nini kwenye one mic ya bwana huyo ambaye mmempa gari leo?
Hii imetokea katika stand up comedy. Stand up comedy tuna kitu kinaitwa special production. Special production ni kwamba msanii ana produce show ambayo itauzwa. Ni kama msanii wa muziki kufanya album. Kwa hiyo Deo anafanya album sasa. Special production anafanya show ya lisali zima. Kwa hiyo lazima iwe ni one mic one man.